Hai, habari za saizi. Nafurahi kwa sababu uko pamoja na mimi. Naitwa Mwalimu Elisha Elias Lomay na leo tunazungumzia pombe. Somo la tano. Somo la kwanza tujifunza kuhusu afya ni nini. Somo la pili tukasoma kuhusu nutrition. Somo la tatu tunajifunza kuhusu yale tunayokula na kwa nini tunachagua kula hicho tulichoamua kula. Lakini na somo la nne tulijadili kuhusu mfumo wa chakula wa mwanadamu. Lakini somo la tano ambao siku ya leo tunajifunza kuhusu pombe. Pombe ni itakuwa somo letu la tano na somo la sita litakuwa ni ulevi. Kwa hiyo somo la tano la sita itakuwa ni alcohol. Hii ni pombe. Alcoholism ni tatizo la ulevi. Kwa hivyo somo la tano na la sita ni masomo kuhusu pombe na ulevi. Hebu tuongee pombe ni nini? Pombe ni nini? Pombe ni kinywaji kinachotengenezwa na mazao ya wanga au carbohydrate ambacho kimetengenezwa kwa kuvundishwa. It's a product of carbohydrate produced by fermentation process. Pombe ni kinywaji ambacho kinamfanya mtu anajisikia amezubaa kidogo. Ni depressant. Naposema ni depressant, pombe ni depressant. Kuna tofauti kati ya depressant na neuroactivators ambazo yenyewe hii haimchangamshi mtu, hii inamfanya mtu anajisikia amezubaa. Ndio maana hata baada ya mtu akinywa huwa anajisikia au anaonekana kwamba kama amezubaa fulani. Unasemaje? Mambo yanaendaje? Hata ongea yake tofauti na kwamba na vinywaji vingine. Pombe ina kitu au sumu ndani yake inayoitwa ethyl alcohol au ethanol. Ndicho kinachofanya pombe iwe pombe. Isipokuwa nayo, kwa hivyo itakuwa ina si pombe au haijakamilika kuwa pombe. Unajua pombe ndiyo dawa za kulevya zinazouzwa sana duniani. Ni utatembea dawa za kulevya? Yes, ni kweli pombe ni drug. Drug ni chochote au ni kitu chochote ambacho kinaweza kubadilisha muundo wa mwili kufanya kama unavyopaswa kufanya, ni drug. Kwa hivyo alcohol au pombe ndio drug inauzwa sana kuliko zote duniani. Unajua pombe huwa inapunguza utendaji wa ubongo pamoja na sehemu nyingine za mfumo wa fahamu. Na utaona ya kwamba mtu akiwa amekunywa pombe kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa imebadilisha hata utendaji wa ule ubongo wake, na utaona kuna tofauti. Unajua vinywaji hivi vya pombe vinatofautiana kwa kiwango cha kilevi kilicho kwenye kimiminika. Kwa hiyo mtu asijifariji kama mimi naweza kunywa kinywaji kiasi fulani hata kreti nzima. Tunapoenda mbele tutajifunza, tutaona kwa nini wengine huwa wanalewa haraka na wengine wanachelewa kulewa. Kwa hivyo vinatofautiana vile vile kwa kiwango cha kilevi kilicho katika kinywaji hicho. Lakini mara tu mtu anapokunywa pombe, pombe ile inaingia tumboni na inanyonywa katika mfumo wa tumbo, katika utumbo wake, na inaenda kwenye mfumo mzima wake na inaleta badiliko kadha wa kadha. Pombe hii hupelekwa moja kwa moja hadi kwenye mfumo wa damu au hutembezwa na damu kwenda kwenye mfumo mzima wa mwili. Lakini pombe inapofikia ubongo, madhara yake na sasa huanza kuonekana. Kwa hiyo kiwango cha pombe kinapofikia kwenye ubongo, kwa sababu damu zinazunguka mwili mzima, inapofika kwenye ubongo madhara yake huanza kuonekana. Na madhara yake so tumeona kwamba pombe huchukuliwa, hunyonywa tumboni na kwenye utumbo na inapelekwa kwenye mwili mzima kwenye mfumo wa damu. Hakuna bomba linalounganisha kati ya tumbo na mkojo. Unasema nimekunywa pombe na nimeikojoa. Hauwezi kuikojoa pombe. Pombe lazima itanyonywa kwanza kwenye tumbo, iende kwenye damu, alafu figo ndio ini livunje vunje pombe, alafu figo lichukue kutoka kwenye damu na kuchuja kwa mkojo. Mkojo siku zote unatokea kwenye figo, si kwenye tumbo. Kwa hivyo Ukajifariji hata siku moja kwamba oh, nimekunywa sana, nimeikojoa yote. No, walevi huwa wanakojoa mara kwa mara, wanapopunguza mwili unajaribu kupunguza kiwango cha pombe. Wengine wanasema usijiite mlevi, mimi ni mnywaji. Hilo tutaliona kwenye somo linalofuata, alcoholism, na kuna stage tofauti tofauti, tutaona tu. Kwa hivyo tunaona pombe inapofika kwenye ubongo huwa inabadilisha utendaji wa ubongo, na inapobadilisha utendaji wa ubongo, na kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinabadilika au effect fulani huwa zinaanza kuonekana, na baadhi ya effect hizo au baadhi ya madhara hayo ni kama ifuatavyo. Inamfanya mtu anajisikia relaxed na anajisikia hajazuilika, hana mipaka. Ndicho hisia ambacho wanywaji wote wa pombe wanakipenda na wanakitaka na wanakuwa watumwa wa hicho ili wanapokunywa ile pombe. Utaona ya kwamba mtu yule anapokunywa pombe anajisikia yuko relaxed, anajisikia hana mipaka. Lakini pombe madhara yake inapoingia huwa ini linainyonya ile pombe na kuivunjavunja kuwa kitu kisichoweza, ili kuipunguza ile sumu au kuitoa sumu mwilini, na baada ya muda zile dalili za ulevi huwa zinatoweka. Kwa hivyo mtu akiwa amekunywa afu usimuone, baadaye utaona ya kwamba atajirudia hali ya kawaida. Kwa hiyo unaweza usijue kama mtu huyo alikuwa anakunywa. Na ndio maana huwa wanaweza kutumia ujanja huo kuficha sana tatizo la ulevi mpaka linakuja kugundulika tayari ni tatizo kubwa sana na limekuwa tatizo zaidi. Na tunapoongelea swala la pombe jinsi inavyonyonywa haraka, katika mwili, jinsi mwili unavyonyonya pombe haraka ndivyo pombe inavyozidi kuwa nyingi zaidi kwenye damu, na jinsi pombe inavyokuwa, kiwango cha pombe kinavyozidi kuwa kikubwa zaidi kwenye damu ndivyo ambavyo mtu anaonekana amelewa zaidi. Na hivyo basi utaona ya kwamba kwa jinsi ambavyo pombe imenyonywa haraka zaidi kwenye mwili ndivyo kiwango cha damu cha pombe kinakuwa kimeongezeka zaidi, na kiwango cha damu cha pombe kinapokuwa kwenye damu, kwenye damu, kiwango cha pombe kinavyozidi kuwa kubwa zaidi ndivyo mtu anavyokuwa amelewa au anaonekana amelewa au ameonyesha dalili za ulevi zaidi. Lakini sasa hichi kiwango cha damu cha pombe kwenye damu kinatofautianaje? Kwa nini watu wengine wanakunywa sawa lakini wengine wanakuwa hawaoneshi kama wamelewa? Watu wanaweza kutofautiana, na mtu anaweza kulewa zaidi haraka zaidi kama atakunywa akiwa na tumbo ambalo lina njaa au halina kitu. Watu hulewa zaidi wakiwa wamekunywa wakati wamechanganya vinywaji vingi vingi. Ndio maana watu wanalewa zaidi kwenye pombe za sherehe, pombe za matukio, pombe za kupewa, pombe za dezo na kadhalika. Wanalewa zaidi kuliko watu walionunua pombe zao. Lakini ninaeleza tatizo la pombe, alafu tutaeleza vizuri na swala la unywaji na madhara yake na kadhalika. Watu hulewa zaidi sana wakiwa wamekunywa haraka, kwa sababu wanapokunywa taratibu huwa ini linavunjavunja ile pombe, lakini wanapokunywa haraka wanalewa haraka zaidi. Watu hulewa zaidi kama wao ni wadogo. Ndio maana pombe inakatazwa kisheria kuuzwa kwa watoto na watu wadogo naweza kusema, na au wakiwa ni watoto, watoto wanalewa haraka zaidi kuliko watu wazima, na wanawake hulewa haraka zaidi au hulewa zaidi kuliko wanaume. Hichi ni jambo la kusikitisha, lakini ndivyo ilivyo kibiolojia. Lakini tunapoangalia hizo sababu au kwa nini mwingine analewa zaidi kuliko mwingine. Kwa hivyo usijivunie tu kusema kwamba mimi hata nikinywa kreti nzima silewi, unajidanganya tu. Lakini bado effect za pombe ziko pale pale hata kama hujaonyesha dalili ya kuwa umelewa. Kulewa si mpaka upepesuke, uanguke njiani, uanguke kwenye mfereji na kadhalika. Kulewa ni kulewa. Sasa yako madhara ya pombe. Twende kwenye madhara. Kuna madhara ya muda mfupi na madhara ya muda mrefu. Hem, twende pamoja tuweze kuangalia madhara haya ya pombe. Tunapoangalia kwenye swala la madhara ya muda mfupi ya pombe, yani haya ni madhara yanamtokea mtu mara tu anapokuwa amelewa au amekunywa.
Mojawapo ni poor reaction time. Tunaposema poor reaction time, kwa mfano nachukua hichi nataka nikurushie, alafu unakipata, utaweza kukidaka. Sasa mtu aliyelewa anakosa ile poor reaction time, kwamba kuweza kukidaka pap inakuwa ni shida. Sasa hiyo ni poor reaction time. Anakiona kitu kinakuja, lakini mpaka kukidaka anashindwa kwa sababu ya poor reaction time. Tangu kitendo hadi yeye kutoa ushirikiano au kuchukua uamuzi kunakuwa na lapse. Ndio maana anaweza akawa anatembea barabarani alafu anaona gari hela, jamani, mbona ninigonga huyo, kagongwa, kwa sababu anashindwa kureact kwa muda. Hiyo inatokea mara tu mtu anapokuwa amekunywa na amelewa. Lakini kingine, poor muscle control, kutoa ushirikiano kati ya misuli pamoja na ubongo, kujitawala. Ndio maana unakuta anayumba yumba, anaenda nyuma mbele, anakosa balance. Hiyo ni shida ya poor muscle control. Na shida nyingine ni poor judgment when making decision, kuwa na maamuzi mabovu anapofanya maamuzi, kushindwa kufanya maamuzi sahihi. Katika kipindi hichi mtu anapokuwa amelewa hapaswi kufanya maamuzi kwa sababu anashindwa kufikiria vitu kwa kina, na ndio maana watu hupenda kuinywa hiyo pombe ili uwasaidie kurelax, kwa sababu wanaona kama vile kufikiri kwa kina ni kero. Ndio maana wengine huitumia kama namna ya kujifichia kwenye kero zao. Lakini yako madhara ya muda mrefu, yako mengi sana. Kwa mfano kuna hangover, ile hali ambayo mtu huipata baada ya pombe kuisha, ongezeko la uzito, pressure kuwa juu au high blood pressure, kinga ya mwili kushuka au kuathirika, matatizo yanayohusiana na kensa yanayohusiana na pombe, matatizo ya ini, matatizo ya kulewa sawa, au alcohol poisoning, na kudhurika na pombe, matatizo ya mfumo wa kushindwa kwa mfumo wa moyo na wa kuhema, matatizo mengine yanayohusiana na kupotea kwa hamu ya chakula, kupungukiwa kwa vitamini na kupoteza kumbukumbu. Hivi nilisemaje pombe ni nini? Au unaopoteza kumbukumbu? Okay. Tumeona haya ni baadhi ya matatizo ya muda mrefu yanayotokana na matumizi ya pombe au ulevi. Lakini twende kwenye matatizo ya pombe au madhara ya pombe kwenye viungo kimoja kimoja. Kwenye moyo, kwa muda mfupi mtu hujisikia ya kwamba in short term, kwenye moyo na mishipa ya fahamu, respiration increases and the skin becomes flushed. Mtu anapumua haraka na moyo na mfumo unaenda kama umechangamshwa na ngozi inakuwa kama imekuwa flushed. Lakini kwa muda mrefu kunakuwa na shida ya pressure ya juu na mishipa inashindwa inakakamaa, kwa hivyo inashindwa kuwa kujipindisha au kuwa flexible vya kutosha. Lakini madhara mengine ya pombe kwenye ubongo na mfumo wa fahamu, kwa muda mfupi tu pale mara tu mtu anapolewa, haya madhara ya muda mfupi utaona ni kwamba hii sauti yake au uongeaji wake unakuwa slurred, speech becomes is slurred. Mtu anashindwa kutamka kawaida. Kwa mfano ninaposema labda nikiongea hapa ninavyoongea kawaida, alafu kwa mfano nikaigiza yule mlevi anaweza kuwa ameongea. Kwa mfano, asa mnasemaje bwana, temana na mimi, unaona slurred, yani anashindwa kuumba maneno kwa sababu inahitaji mfumo wa ubongo pamoja na mfumo wa fahamu vishirikiane ili mtu kuweza kuongea vizuri. Lakini vile vile anapata shida ya kutembea. Haya ni madhara ya muda mfupi. Pombe ndio inapoisha anaweza kuendelea kawaida. Lakini madhara ya muda mrefu, ubongo, seli za ubongo zinakuwa zimedhurika na mtu hawezi kuzirudisha seli zile zilizodhuriwa au zilizoathiriwa na pombe. Uwezo wake hata kiakili na kiutendaji, kama atakuwa amedhurika na pombe kwa muda mrefu, unakuwa umeshuka. Na Hii vile vile inaweza kudhuru katika mfumo mzima wa fahamu na ikasababisha numbness of the hands and the feet. Utakuta kama miguu na mikono kwenye vidole kuna mabadiliko fulani huwa yanatokea. Kwenye ini, hebu tuangalie kwenye ini. Ini huwa linaweza kubadilisha pombe kidogo kidogo na kuipoteza makali yake, lakini hakuna uwezekano wa kuongeza spidi ya ini kufanya hilo, na hivyo mpaka pombe yote inapoisha mwilini mtu huyu ataendelea kuonekana amelewa. Sasa tunapoongelea kwenye ini, wakati madhara ya pombe kwenye ini, wakati ini linatusaidia kuvunja vunja pombe kwa yule mtu amekunywa, madhara yake kwenye ini ni nini? Kwa muda mfupi huwa ini linavunja vunja pombe ili isiendelee kudhuru mwili, linatoa ile sumu ya pombe, lakini kwa muda mrefu ini linadhurika na inawezekana ikasababisha makovu au liver cirrhosis, na inaweza kudhuru sana ini. Lakini vile vile kuna shida ya kuwa na fatty liver. Ini linakuwa na mafuta. Kwa pombe huwa inaingilia au inapelekea inazuia au inachangia kuinterfere, I don't know, kufanya ugumu wa ini kuvunja mafuta. Kwa hivyo mafuta kwenye ini yanakuwa mengi na hivyo yanaziba mzunguko kwenye ini. Kwa hiyo ini linashindwa kupata oksijeni ya kutosha na seli zingine za ini huwa zinaweza zikawa zinakufa. Hali hii inaweza kupona kama mtu ataacha mapema au ataacha kunywa pombe mapema. Lakini kunapokuwa na tatizo jingine ambalo ni la liver cirrhosis, hii ni effect nyingine kwenye ini. Vidonda au makovu kwenye ini vinaua sehemu za ini na hivi haviponi. Hata mtu akiwa ameacha pombe, bado makovu yale yatabaki kwenye ini, na maeneo yenye yale makovu kwenye ini yanashindwa kupata damu kikamilifu, na hivyo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo ini linashindwa kufanya kazi kikamilifu. Na dalili zake ni nini? Ya kwamba mtu anakuta anapata pressure inapanda, alafu tumbo linaweza kuwa linavimba na anaweza kuwa na ngozi inabadilika vile vile na matatizo mengine. Lakini hili nasikitika kusema kwamba haliwezi kurudishika au kubadilishika wakati kwa sababu tu mtu ameacha kunywa pombe. Kwa hiyo ni vizuri kutokusubiri mpaka ufike mwisho ndio uache kunywa pombe. Ni vizuri kuacha mapema wakati unaweza. Lakini tuangalie kwenye tumbo na bandama. Katika muda mfupi madhara yake ya pombe kwenye tumbo asidi inaongezeka, ambayo hii inampelekea mtu kusikia kichefuchefu na kutapika. Ndio maana walevi wakati mwingine wanatapika sana baa, au amekunywa pombe alafu ametapika hapa na pale. Sawa. Hii inatokana na yale madhara ya pombe katika utumbo, kwa sababu asidi inaongezeka tumboni na mtu anajisikia vibaya, anajisikia kama kahoma au anajisikia kichefuchefu vibaya, na wengine hutapika. Wengine ambao hamtapiki mnaweza msije ukasema mimi sina shida yote, hiyo effect siipati. Lakini kuna matatizo mengine ya muda mrefu ambayo ni hii irritation kwenye tumbo inaweza kusababisha vidonda na vikachubuka kwenye na kusababisha au kukuza vidonda vya tumbo. Ndio maana mtu mwenye vidonda vya tumbo jinsi anavyozidi kunywa pombe zaidi anazidi kujidhuru zaidi. Na vile vile kwenye bandama inalichoma au linashindwa kufanya sawa sawa. Sa mtu anapolewa anaanza kuonekana amelewa na anapata dalili kadha wa kadha za ulevi. Je, ni kiwango gani ambacho ni sahihi kiafya kwa pombe? Kiwango salama kiafya ni 0, yani kutokunywa kabisa. Hii ni kwa watu wote, kwa umri wote na marika yote. Unaweza kuwa na sababu tofauti, utakwambia oh, daktari ameshauri Biblia inasema hivi na vile. Tutaliona hili kwa kina kwenye kipindi kinachofuata. Huwa uko utetezi wa aina nyingi sana unatumika ili kuweza kutetea pombe na unywaji. Hili tutajifunza kwa kina kuanzia hatua moja baada ya nyingine. Kipindi kinachofuata tutaongelea alcoholism. Tumeongelea sasa hii tunaokuwa tunaongelea tu pombe, sio ulevi. Sasa kipindi kinachofuata lesson 6 tutazungumzia tatizo la ulevi. Hapo tutamzungumzia dalili na utajiona kama wewe unakunywa na au utamuona yule anayekunywa. Tangu anapoanza mpaka mwisho wake, kuanzia anapoianza pombe, sifa zake hadi mwisho inapomchukua kabisa. Utaona hilo tutajiona kwenye somo linalofuata. Labda ushauri wangu wa bure tu ni kwamba ni vizuri kutokunywa pombe. Na naomba niseme ya kwamba siku zote inaonekana rahisi sana unapoanza, lakini ni ngumu sana kutoka. Mungu akubariki unapoendelea kujifunza somo linalofuata, na naitwa Mwalimu Elisha Elias Lomay. Tukutane kipindi kijacho. Asante sana, barikiwe.